Ananiambia, "Pastor, nilikuwa naamuka maombi, siku hizi siamuki." Nimuuliza, "Kwa nini?" Kuchoka tu, kunogerera, kunogerera. So unamuweka mikono. At some point nikajiuliza, hii maombi, wacha tuweke logic into this kind of praying. What is the prayer there? So unataka asubuhi ikifika tuombe, kitanda inaondoka inakuacha unaomba, ama ati tutigage wana rimwe. Asubuhi ikifika set alarm, alafu uamuke na mguu moja ulete hii ingine, utakuwa nje. Alafu uanze maombi. That's how it works. Usitusumbue na maombi nyingi, wacha tubaki na maombi inaeleweka. Niombee niamkage asubuhi. So how do you want us to pray now? Kitanda iondokage, ati ikifika saa 11 kitanda inaondoka inakuweka chini, alafu unaanza kuomba. That's not how it works. Niwe ukuruta kuguru nja uguo. Hebu niwaonyeshe kuamuka. Si ulikuwa umelala hivi? Utaamuka ukae hivi. Ndio usiombe usinyongwe na mate, sawa? Alafu uamuke hivi, utoe mguu mmoja ije hivi, alafu utoe hiyo ingine. Niguo gukiragwo. Hivyo ndivyo mtu anaamukaga. Alafu ukitaka kuomba unafungua mdomo. Na kama huna maombi unaanza na thanksgiving. Thank you Jesus. Hiyo ingine itakuja. I'm trying to bring you to the understanding it is not everything that gets done by God. He is telling us clearly, he's instructing us, you strengthen that which remains.